Tayari mke wako.
Okay, inshallah.
Karibu tena. Lakini usisahau uleta japo samaki.
Okay, inshallah. Haya, hakuna tatizo. Wewe muhimu uje mapema.
Haya, inshallah. Karibu tena.
Tena wasiwasi. Okay, habari. Mambo yanakuwaje? Fresh sio? Nakuja sasa hivi huko. Niko kwa Jay hapa nachukua tambi mara moja. Okay, baadaye. Wewe poa. Baadaye.
Vipi hayo mambo ya bahari? Kwa sababu bado mimi mwenyewe ni mgeni, sija
Ah, bana bahari ni fresh tu bwana.
uko sawa.
Ala fresh yani. Sasa mimi kwani jiweze kuvua?
Ah, bado. Unajua tangu mida nilompigia nahodha simu akanambia uko kwa Jay pale, mpaka saizi hajafika.
Ah, na wenyewe unajua tena nafanya mara ya story story fulani hivi. Fahamu unajua tena akifika huko story story apenda sana yani. Ah, lakini
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari zako? Salama kwema?
Salam.
Salama.
sasa basi kwa mimi hivi.
Okay, inshallah. Poa.
Sawa, salama lakini.
Waita safi hali salama sana.
Kwema kabisa.
Ana mbio.
Ah, kwanza nashukuru sana nahodha kufika katika muda uliopanga, muda mwafaka kwa sababu.
Kwa sababu nilikwambia yani ndio uje kwa wakati.
Unajua nahodha, samani kidogo.
Ndio, bila samahani.
Unajua kuna kitu kinanichanganya hapa katikati. Kwa sababu jana tulipoongea uliongea swala la nguruzi. Ukaniambia nguruzi ni jiti dogo tu la kuchonga na kuweka katika nini.
Ndio.
Lakini sasa na shemeji yangu kule nyumbani anasema kama nguruzi inauzwa Ulaya, inakuja zake Dar es Salaam kuja kununua ndo analeta hapa. Na inakuja mwaka mara moja.
Sasa.
Mwaka kwa mwezi. Sasa bado sijapata picha hapa.
Nguruzi, lakini kusema kweli hapo sie wanaume kwanza tu wajanja kuwatoroka wake zetu. Huo ni ujanja.
Ndio.
Sasa katumia jina la nguruzi enda kutafuta wapi, ni uongo tu, sio kweli.
Samani, hebu nianze simu yako kidogo.
Na salio
Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Ah, tunashukuru alhamdulillah. Ah, mwenye simu mkuta yupo. Yake. Hamna tatizo lolote, nilikuwa nasalimia tu. Mimi mdogo wake nilikuwa namsalimia tu, sina zaidi. Haya, inshallah basi kwa baadaye inshallah. Haya. Kari.
Okay, asante.
Ameniambia kama huyu ni mke wake na mwenye simu hayupo.
Ndio.
Nguruzi atakasema ni mtu mke.
Ndio kashaoa huyo.
Sasa mimi nikihitaji unisaidie kitu kimoja naoza.
Tayari kusaidia nini?
Nikihitaji twende tukamwambie sister ili ajue na nguruzi ni kitu gani.
Hamna wasiwasi.
Basi.
Zetu.
Ah, waalaikum salam za saizi. Ah, tunashukuru Mungu alhamdulillah, sijui nyie tu. Eh. Eh. Pole sana mke wangu. Pole sana. Ila fanya mpango huyo mtoto mpeleke hospitali. Basi mke wangu jitahidi sana mtoto mpeleke hospitali. Fanya mpango mpeleke hospitali. Tarehe 18, tarehe 12. Nitakuja zangu Unguja huko maana ndio hivyo ile ngurunzi tena sasa hivi sijaipata, alafu meli yenyewe ndio imekuwa ratiba kwamba imekamatwa na Wasomali huko. Kwa ngurunzi sasa hivi haipatikani. Sasa mpaka nirudi zangu hii wiki hapo, baadaye nitakuja tena kufuatilia. Kwani mke wangu wewe hujui mipango ya kazi eh?
Si haya, kila la kheri mke wangu. Ila jitahidi mtoto aende hospitali. Haya, sasa kitakachojiri utaniambia. Haya, sawa. Haya, asante, jioni njema. Haya, inshallah. Eh.
Mume wangu.
Naam.
Aje mume wangu.
Unajua hapa kuna watu wa kazi hawa.
Ehe.
Wanashughulisha sana.
Wakazi eh?
Uko Unguja bwana.
Mhm.
Hapa ilikuwa kidogo naongea na jamaa hapa. Kuna mipango ya kwenda.
Mm.
Na nimemwambia mimi nipo Dar kidogo huku.
Ehe.
Kwa hiyo sasa nategemea kwenye tarehe kama 12 hivi niende Unguja kidogo, niende nikafuatilie, baadaye narudi.
Ay, mume wangu mara moja mara tuende mume wangu. Ndio mama mume wangu mimi nitakumisi.
Sasa mke wangu, si nimeshakwambia naenda narudi.
Kweli.
Tatizo kwa hiyo ndo hivyo. Kwa naenda kule kikazi tarehe 12 tarehe. Kwa hiyo na mipango kesho kutwa niende, baadaye nitarudi tukijaliwa.
Mm. Kazini eh?
Ehe.
Mm. Sawa.
Haya, vipi kule kushamaliza kupika ile supu?
Nishamaliza kupika.
Haya, sasa umweke na baba kabisa.
Haya poa nitamwekea.
Maana jana ulinisikia kelele zake.
Usije mume wangu nitamwekea.
Haya, bismillah.
Ah, isha mume wangu hapa nitapeleka.
Haya, asante. Sawa?
Basi mume wangu nakusema mume wangu basi kazi njema mume wangu.
Haya, asante. Haya, zuia hii glasi.
Mm. Haya mume wangu ni kazi njema eh?
Haya, asante.
Kazi tamu eh? Hmm. Haya mume wangu, kazi njema mume wangu eh?
Zurura na yeye kisha kwa kichwa vya uvivu kwa sababu kiamka hivi. Lakini amezeke sana Mwenyezi Mungu. Sawa yangu.
Eh, balozi vipi? Yale.
Ah, mwanangu hapa mkwema sijui uko uko.
Mie kwema kwa napotoka.
Eh?
Ndio.
Haya, salama lakini uko tokako?
Salama sana tu.
Salama eh?
Eh.
Hamojipanga vipi?
Mimi nipanga fresh na timu yangu kwa sababu Yanga ni timu ya zamani sana.
Eh? Ah, haya. Basi sikiliza.
Aha.
Wajua Simba nani?
Ah.
Basi sikiliza, Swahili wakwambia vipi?
Aha.
Kwamba Simba anapoingia tu msituni, vingedere vyote vyakaa pembeni.
Ndio. Kwa nini?
Eh, kwa sababu ya ukali wake alionao. Kwa hiyo hivi ninavyokuambia, mkishinda
Ndio. Eh. Eh.
na kupiga kuku nzima, na bana kiwango kupiga keki dishi mbili. Kwa zara utulijua ule tu mundani.
Hiyo hali tutatimiza lakini.
Hiyo hadi si nitaitimiza, nishaitimiza bado za keki kupondo tu mayai ya ndani huko. Shafahamu eh? Wewe kaa nini kajipangeni huko, mimi nikitoka hapa hivi ninavyokuambia, nda moja kwa moja mpaka kwa Juma Kibati.
Oh. Ndio.
Ndaza kuchizia kahawa chupa nzima.
Eh.
Ili sije nikapata usingizi nikaja nikakosa uhondo wa Simba.
Wewe tu. Eh, hamna hamna tatizo.
Ah, basi wewe nenda. Tutaonana nge hawa na sasa hivi hapa.
Ah, inshallah.
Ah, asante.
Eh. Ah. Unaenda wapi huko?
Nenda hapo kwa bitatu.
Kwa mitatu hapo kuna kuta huko.
Njasi hapo hiyo ni.
Ah, huko kuna kuta huko hakuna njia.
Ukuta njia ile pale.
Haya, tuachane nayo. Vipi kuku wangu?
Koko.
Ulionekea hadi kama nitashinda mimi.
Unawazimu sana. Mimi nyumbani na dagaa tonge afu nikupe kuku.
Wewe umeka hadi mimi nilikwambia kama Yanga ni timu ya zamani.
Yanga ni kweli timu ya zamani kwa sababu muwachawi na ingekuwa sikumpiga refa limbo hata nyinyi sasa tungefunga uwanjani mpisha nde zangu.
Ndio. Unaenda wapi?
Na nisikilize, nikupe kuku meko sika mkwerebwe. Ndakueleka kukazinge ku.
Wewe utabaki hivyo hivyo na Simba yako mbovu wewe. Mimi nilikwambia utabaki hivyo hivyo na Simba yako mbovu.
Simba mbovu kweli.
Haya, sasa
Ehe mume wangu.
mke wangu nakuomba. Mimi naenda safari yangu.
Mhm.
Lakini naomba kama nilivyokuwepo na tabia yako iweke hata nikiondoka.
Niza kazi mume wangu.
Basi jirekebishe, kwani thamani ya mke ni mume.
Hata akiwepo akiwa hayupo, thamani yako bado ipo pale pale. Kwani wewe ni mke wa mtu.
Ishara mume wangu.
Naomba uchunge tabia yako na heshima yako mke wangu.
Ishara mume wangu, nitajitahidi mume wangu kujilinda mume wangu.
Mimi naenda lakini nitarudi Mungu akipenda.
Haya mume wangu.
Haya, sasa hapo kushaweka sawa.
Sasa sawa mume wangu tayari.
Haya, sasa twenzetu maana bodaboda tangu muda huo apiga simu kashafika.
Haya mume wangu.
Hivyo. Ah, bosi, habari zenu?
Safi kabisa, ushafika?
Eh, tayari.
Ah, basi inshallah tujiandae twende zetu.
Sasa mke wangu ndio hivyo.
Ishara mume wangu, safari njema.
Haya, asante.
Haya mume wangu.
Bosi, umefika?
Haya, tayari.
Ah, tujiandae twende zetu. Bosi, umeshindaje?
Basi mke wangu ndio hivyo.
Haya mume wangu.
Naomba uzingatie.
Haya mume wangu.
Naomba uzingatie sana.
Haina shida mume wangu.
Haya, asante. Kila la heri.
Safari njema mume wangu.
Haya, asante sana.
Usafiri salama mume wangu, urudi salama mume wangu.
Haya, asante.
Haya poa mume wangu.
Haya, asante.
Haya.
Haya, kwa hiyo shem.
Oh.
Taonana inshallah.
Haya shemu.
Haya.
Haina shida.
Safi za hapa. Hali zinasemaje kwa ujumla?
Niko poa, nimekumisi.
Eh, hata na mimi pia. Pia mimi nakumisi kuliko hiyo simu yenyewe, si wajua kule watu chaji watia kwa pesa.
Ah.
Eh.
Sasa ndo ungetia mume wangu, si uko na pesa?
Ah, pesa yenyewe patikana wapi? Alafu siku hizi umenenepa kidogo.
Unajua tena niko huru.
Eh.
Ah.
Okay. Vipi lakini hali ya mtoto nayo inaendelea?
Ah, mume wangu mtoto alikuwa anaumwa.
Ndio. Ah, nauma lakini
Mama kaja kumchukua, yuko kwa bibi yake. Yuko kwa mama.
ah, kaja kumchukua mama. Okay, lakini anaendelea vizuri.
Jana nilipeleka hospitalini, kaniambia anaendelea vizuri.
Na wewe hali yako inaendelea?
Mimi niko shwari, nilikumisi tu.
Kweli hata nami nimekumisi pia.
Nilikuwa huru.
Asante.
Vipi? Umeshafanikiwa na nguruzi?
Ah, Uruzi mke wangu sijafanikiwa kiukweli kwa sababu Wasomali meli zile za makontena bwana wameikamata Somali, imekuwa shida kutoka.
Ulikuwa na tatizo gani?
Ah, wamekamata, si wajua zatekwa kule meli na Somali.
Ah.
Eh, wameziteka meli. Kwa hiyo imekuwa ngumu sana kuzipata. Eh, hapo shughuli ipo mzito.
Mume wangu. Kwa hiyo
Kwa hiyo hapa nategemea wiki hii imalize nende tena nikachukua hizo ngurunzi.
hapana.
Kwa nini?
Sasa hivi haina hata haja kusafiri. Unajua nini? Shemeji yako yupo kaja.
Ah, Makarandinga.
Yes. Anafanya kazi ya baharini, anavua.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo safari usiende, ila na surprise yako.
Mimi hapa.
Ndio.
Surprise ya nini tena mke wangu? Mbona unataka kunipa wasiwasi?
Usijali. Shemeji yako yupo. Anafanya kazi baharini. Kwa hiyo anavua.
Anavua. Ah, okay.
Kwa hiyo usijali.
Kwa hiyo nifumbe macho huko kuniibia.
Hapana mume wangu, fumba macho.
Basi we mke wangu bwana we, mimi ndio ikana kupendea hapo tu.
Si unajua tena.
Hebu naomba hiyo surprise nifike sasa hivi. Ehe, maana nataka
Dakika mbili.
eh?
Dakika mbili.
Hazitoshi, mimi nakuongeza na ya tatu.
Kweli?
Kabisa.
Okay. Subiri kidogo.
Haya, bismillah.
Okay.
Okay.
Hello. Niambie mdogo wangu. Bado unavua? Sasa sikiliza, shemeji yako kaja. Kaja. Sasa hivi. Ndiyo anataka ione. Yupo. Kaingia muda si mrefu, wewe njoo. Njoo na hiyo surprise.
Okay, poa.
Nifungue.
Fumbua. Subiri kidogo. Anakuja.
Haya.
Anaingia sasa hivi.
Hata mazingira yenyewe nayo umebadilisha.
Amekumisi vibaya. Eh.
Ashem.
Ah, wa alaikum salam.
Asalamu alaikum.
Makarandinga. Habari bwana.
Kwema kabisa.
Za Pemba bwana.
Kwema mpaka saa hizi.
Kwema kwema.
Kwema kabisa.
Haya bwana mkubwa, vipi kuniletea pesa za makonyo na karafu?
Hali mbaya.
Hali mbaya vipi? Mashelisheli kumchukua?
Mashirika nimekuletea.
Haya, ayo hicho ndo kitu cha muhimu.
Au sio?
Haya, karibu bwana.
Haya.
Haya, asante bwana, nimeambiwa kwamba we una surprise yangu. Naomba uniletee. Au vipi?
Ndio.
Eka hapa chini.
Mweke.
Nyekea chini. Au vipi? Eka chini hapo. Eka chini hapo. Hapa na
Hii hapa. Kome niko nje baadaye.
ndo surprise hii. Hasi majiti ya dalasini haya. Ndio naona majiti haya yamechongwa. Majiti gani ya nini haya sasa?
Majiti hayo mume wangu.
Hayo ukiona nini? Ama majiti ya kuchonga haya.
Kwani ulifuata nini? Nguruzi ndo hizi hapa. Sasa hiyo nguruzi ulienda kufuata ni nguruzi gani?
Mke wangu bwana. Sio ngurunzi hizi.
Sikiliza mume wangu.
Nataka ngurunzi za meli, sio hizi. Hii haya majiti tu achonga hata haya maboti haya.
Nguruzi ya meli?
Nataka ngurunzi za meli, sio hizi. Hizi ngurunzi za madau maboti ndo anatumia ngurunzi hizi.
Nini?
Ngurunzi nilizokusudia mimi za meli. Haya si majiti haya.
Ah, mimi basi nilikuwa najua ni nguruzi hizi.
Ah, mke wangu, sio nilizokusudia.
Hizi nguruzi za nini?
Madau na maboti.
Kwa hiyo ulifuata za meli.
Ngurunzi za meli hizo ni special dukani kabisa. Haya majiti eti haya.
Eh. Sasa
Sasa kwa cha msingi tuachane na.